TV, furaha kwa jamii.
Na mtazamaji, hujambo na karibu, ni ikiwa ni matumaini yangu kwamba umelala na kuamka vyema. Karibu kwenye Asubuhi Njema, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 1 asubuhi hadi mwendo wa saa 1 dakika 45. Na katika kipindi hiki huwa tunakuletea habari zilizojiri mchana kutwa wa siku iliyopita. Na karibu nitakuwa na kusomea taarifa hizo kwa takriban dakika 40. Kumbuka msimulizi wako nitakuwa Mnyekenye Edwin. Lakini pia kama una neno la kuzungumza nasi ama ungependa kusema nasi, sema nasi kupitia nambari yetu ya arafa ambayo ni 0718220582. Vilevile unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook pale kwenye Pendo TV Kenya kwenye Facebook. Kumbuka kulike, kusubscribe na kushare ukurasa huo wetu. Lakini vile vile pia taarifa hizi utakuwa unazipata kwenye mtandao wetu wa YouTube ambao ni Pendo TV Kenya. Karibu mtazamaji, niwe nakupa dakika hizi zote za habari. Mimi ni Mnyekenye Edwin. Na habari inayotufungulia shajara yetu leo hii ni kwamba abiria katika sehemu tofauti nchini wamelazimika kulipa nauli ya juu siku tatu tu baada ya bei ya mafuta kupanda kwa zaidi ya shilingi 16. Wasafiri katika maeneo kadhaa humu nchini wakilalamikia kulipa asilimia 30 zaidi ya gharama ya kawaida.
Mbona amenifuta kazi? Kwa sababu sitaenda kwa barabara tena kwa ajili ya mafuta ya petroli. Na kuomba Mheshimiwa Rais utuangalie maslahi sana, sababu tunaenda nyumbani.
Area yangu ni Manduko. Ni siku gani mtaongea mambo ya fuel vile imeenda juu hivi? Cause ninyi ndio leaders tumechagua. Si ni siku gani mtashughulikia mambo ya wananchi?
Lakini vile fuel iliongeza juzi, imeshindikana kabisa. Tumejaribu kuongezea wateja wetu, lakini wamekataa, wamesema pesa hakuna.
Diesel ni 202.10 na petrol ni 212. 212.3. Sasa ukianza kupiga hiyo mahesabu, ukianza kuweka mafuta kutoka hapa Kisii mpaka Ujaluoni Kendu Bay, zamani tulikuwa tunaweka ngiri 7, lakini saa hii mpaka uweke ngiri 9 ama 10.
Nimetoka Naro Moru. So tulikuwa tunalipa kukuja town, tulikuwa tunalipa 150, but saa hizi tunalipa 200. So si unaona kuna hiyo charge ya 50 bob.
Kama sisi tunalipisha 450, lakini tuna mpango tutaongeza hata kama ni 50, angalau ndio gari ipate kitu na wafanyikazi wapate kitu.
Kutoka hapa Kisumu mpaka Port Victoria ni 500 na tulikuwa tunalipa 400. Sasa sio rahisi sana, lakini hakuna cha kufanya.
Na mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi ametoa changamoto kwa vijana nchini kuzingatia kilimo badala ya kutegemea zaidi ya kazi za afisi. Mchungaji alisema kujihusisha na mambo ya kilimo kutasaidia taifa hili kupata chakula cha kutosha.
And therefore, I'm going to do some initiatives that will help us be able to introduce and sensitize the young people as I go out, being a preacher and being a mother and being a leader in this country. I can be able to influence some of these things with our children, because we can talk to the church and the church will talk to the congregations, and we also go out for the outreach with the young people, where we are doing the preventive, as we are going for the preventive measures of drug and alcohol. We will also be speaking about agriculture and agricultural produce. In our generation, we did not think that agriculture was for young people. We thought it was for the old people. But having looked at what is going on and seeing the food deficit that we already have right now, you see that the aging rural population, their age is 67. In another year, 10 years, we will have 100% food deficit. That is why we are having so many, many problems. So we are going introducing the agriculture to our young people, and even showing them how to do tree nurseries, like the young boys who we've been bringing out of drug and alcohol. We are doing many nurseries so that we can also reclaim our riparian land and cleaning the rivers and making sure that our oceans are clean.
Huko anaonekana iko white sana.